Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Yes, ni Msako Parimatch Bingwa Season 3 Dar es Salaam Tanzania, na msururu ni mrefu kwelikweli, lazima wapite hapa wote ambao wako majaji mle ndani. Kumbuka Ali ndio chief judge, MC Garo B, lakini pia Tana yuko pale. Sasa nikwambie tu Parimatch wao ndio main sponsor wa mchongo mzima wa Msako Parimatch Bingwa Season 3, lakini kubwa zaidi ni kinywaji pendwa Kichizi Town right now, Flying Fish tokea TBL. Mimi napendaga hii testi kwa sababu yenyewe tu kwanza na kafusion fulani hivi, sio unakunywa pombe yani au unakunywa kinywaji fulani ambayo lazima sura ikunjike, sio kweli. Nikwambie tukamata Flying Fish uweze kuenjoy, na wote ambao wanafanya vizuri humo ndani lazima majaji wanadondoshia chupa moja hivi. Mrembo njoo tayari anakuwa kibaridi hiyo ya baridi ya moto.
Ah, hii ya moto.
Ya moto.
Yeah.
Pia kafunda kidogo ni kidogo. Na testi yake ipoje?
Ladha yake ni nzuri sana.
Unajua zile pombe ambazo unakunywa afu asubuhi kichwa kinauma.
Kuna hizo pombe lakini sio hii hapa. Hii ina ladha nzuri tena unaamka huna hangover, uko vizuri, huumwi kichwa wala nini.
Hata ukienda ofisini unaongea, so unajificha ficha unaona hey, hey.
Yeah, unakuwa uko vizuri.
Wewe kwa uwezo wako unakunywa ngapi hizi?
Hizi hapa kwa mimi siwezi kunywa sana, siwezi kuzidisha sana. Labda naweza nikanywa 4 ama 5.
Au sio?
Tosha, yeah.
Sawa, mimi nikupongeza bwana, enjoy. Na wewe pia unaweza kutafuta Flying Fish uweze kuenjoy kwa sababu ni kinywaji ambacho ni pendwa kweli kweli. Sio unakunywa pombe ambayo unaamka asubuhi na hangover za hatari. Toka TBL mtu wangu, nao ni washirika wakubwa sana kwenye Msako Parimatch Bingwa Season 3. Mimi nikimaliza kazi tu nagonga, lakini ni kuanzia umri wa miaka 18. Kamata Flying Fish yako kwa ladha ya kipekee ikiwa baridi inakuwa fresh zaidi. So kama vipi, chill hapo hapo, msako unaendelea.
Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Garabi garao
Vitu vyangu hivyo.
Hujaviona vizuri vitu vyako.
Kwema.
Shwari.
Shwari.
Huo msuko wako unaitwaje?
Unaitwa dreadlocks.
Dreadlocks.
Yeah.
Tekla Masud.
Ndio.
Wewe ni mtoto ngapi kwenu kuzaliwa?
Watano.
Watano.
Yeah.
Umetoka ofisini kuja hapa?
Yeah.
Aha. Mwajiri wako anajua kama uko hapa sasa hivi?
No, nimejiajiri.
Ah, wewe ni mjasiriamali.
Ndio.
Unashughulika na nini?
Na duka la cosmetics.
Ah, unauza vipodozi.
Yeah.
Nani anakuinspire kwenye biashara yako?
Ni kuna watu wengi.
Wawili tu.
Wawili, Director John na kuna Director John na AK Cosmetics.
AK Cosmetics. Yeah. Okay.
Ambao wanakuinspire.
Yeah.
Umeolewa?
Hapana.
Una mpango wa kuolewa?
Hapana.
You have kids?
Ndio. Yeah.
Watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Yeah.
Baba watoto wako mmeachana?
Ndio.
Mmeachana?
Yeah.
Okay, lakini anamhudumia.
Ndio.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu tumeamua kujipa break mwenyewe, kuangalia maisha mengine.
Okay.
Na mpenzi wako wa mwisho ndo baba mtoto wako?
Ndio.
Ambao mmeachana kwa muda gani?
Sasa hivi kama mwaka mzima.
Mwaka?
Ndio.
Ehe.
Umesha move on?
Ndio.
Sio kweli. Danganye Tekla.
Nimesha move on.
Wewe.
Nime move.
Umemove wapi?
Nime move on.
From where to where?
From one place to another.
Mwanao anaitwa nani?
Anaitwa Lionel.
Lionel.
Yeah.
Lionel nani?
Lionel Bonaventure.
Lionel Bonaventure.
Yeah.
Kwa babake anaitwa Bonaventure.
Ndio.
Hiyo Bonaventure DJ Boni, DJ Bonaventure.
Hapana.
Nani Bonaventure?
Bonaventure Kabogo.
Bonaventure ka?
Kabogo.
Bonaventure Kabogo.
Ndio.
Kabogo.
Kabogo ni nani? Kabogo si Stamina.
Stamina.
Ndio.
Stamina ule wa Rosta.
Oh, ndio mwenyewe nilikuwa na road hapa.
Ha?
Mr. Bonaventure.
Ah.
Sholo Bwenz.
Kumbe wifi.
Ni mrembo wifi.
Anti yangu, Mr. Stamina uncle.
Sio huyu, sio aliyemuoaga, sio.
Huyu sio bi harusi.
Sio bi harusi.
Yeah.
Baada ya bi harusi ndo kaja
Kuachana ndo Tukawa na mahusiano mpaka kupata mtoto.
akaoa.
Alivyoachana na mke wake.
Na ex wife yake.
Ndo wewe ndo kaingia sasa kwamba uwe wife.
Yeah. Ndio.
Ila ndio umepiga tukio make mara nyingi anakuwa anapiga yeye matukio kuliko yeye kuwapiga wenzake.
Hapana.
Samahani Chief Judge. Stamina serious shaka na hivyo akaniambia huyo nilimpata sasa hivi. Unakumbuka? Alikuwa anamzungumza vizuri sana, positive vile sana. Serious yes.
Tekla.
Ndio alikuwa anamzungumzia huyu?
Sana shangaa teka, si teka.
Yeah.
Sasa mimi nilisikia mstari wa Bonaventure anamuelezea msichana anaitwa Tekla.
Sana shangaa.
Ni wewe?
Yeah, ni mimi. Lakini na yeye nilivyomuuliza hakusema kwamba ni mimi, alisema Tekla hauko peke yako, kuna Tekla wako
We.
Ni wewe.
Kwa nini anakuchamba?
wengi sana.
Yaani kwa nini mnakuwa kama hamna maelewano mazuri?
Ana jealous. Naweza nikasema hivyo. Au haja move on. Kwa sababu gani? Mimi nikitoka anachukulia kwamba maana mstari wake ulikuwa haujakaa vizuri. Kwamba dadangu Tekla kasoma nini wavuvi lakini anavuliwa yeye.
Anavuliwa sana.
Yes, anavuliwa. Lakini kutoka ni moja tu ya mtu kutoka, mtu yote anaweza akatoka. Kwamba mimi na yeye kuachana sio kwamba eti nikitoka ndo naenda kuvuliwa. Sio kweli.
Klabu sasa, si ndio?
Yeah.
Stamina unampenda sana msichana.
Katoka wavuvi anavuliwa yeye. Hiyo Stamina.
Kuna kitu
Stamina haja move on.
Haja move on bado.
Mpaka kamwandikia nini?
Lakini wewe mnawasiliana
Yeah, tunawasiliana sana kwa sababu tuna mtoto.
Si wana mtoto?
kwa ajili ya mtoto.
Ndio.
Na mawasiliano sasa hivi mazuri.
Okay, ila wewe ume move on.
Mimi nimesha move on.
Huja move on.
Kweli, muda sana.
Kwa hiyo Stamina akisema anarudi sasa hivi, will you take him back?
Ameshataka sana na sitaki.
Kwa nini hautaki?
Mimi naomba nimwombee msamaha Stamina kama kuna kitu alikosea.
kwenye hilo kwa kweli.
Nakuomba madam.
Muombe.
Alikuwa anakupiga sana?
Kama imetokea hiyo nafasi.
Muombe.
Sana.
Muombe.
Naomba nimwombee msamaha.
Hiyo mic itabidi wakumbuke nayo.
Stamina. Naomba ikaji kwa sababu gani
Alikuwa
Alikuwa
unajua?
anampiga?
anampiga mpaka nafikiri mavideo yakavuja manini manini.
Yeah.
Nani?
Alikuwa ananipiga sana sana.
Naomba kujua.
Yaani anaweza kawa amekosea yeye na akaja akanipiga mimi bado. Yeah. Ndio maana ndio.
Stamina. Si ndio yule alisema alipoachana na mke wake ukamkutana na kitu ukamchukua kanaishi kwako. Si ndio wewe?
Yeah. Yeah.
Mwa sura najua. Naomba msamaha. Mimi kama Stamina, mimi sijapokuwa mimi sio mfupi.
Si imebidi umechuchumaa umeufuata ufupi.
Mimi kama Tekla, mimi sana kama Stamina, naomba unisamehe, naomba turudiane mpenzi wangu.
Ah, kwa kukurudia hapana, lakini nishakusamea.
Sitokupiga tena. Nakuomba. Nakuomba tena.
Wewe, mke wa mtu huyo. Wewe vipi?
Yaani
Hapa mimi si Stamina.
Hamna, yuko single.
Mimi ni Stamina.
Niko single. Acha hivyo.
Yuko single?
Eh, yeye mwenyewe yuko single na hivi.
Elewa neno hata hivyo. Kashanielewa.
Ye mwenyewe yupo single.
Eh.
Ye mwenyewe yupo single.
Stamina pia ipo single.
Tekla, mbali na wewe kuwa mzazi mwenzake na Stamina na unafanya unayofanya sasa hivi, tukikuingiza kwenye mjengo wa Bingwa, Parimatch Bingwa msimu wa 3, unahisi una kitu gani cha kuofa mtazamaji, yani kwamba tutakipata kutoka kwako?
Be. Ah, okay. Ukitoa kila kitu pembeni, naweza nikasema kwamba mi nitajitahidi kuwa ni mtu ambaye nitajitahidi kukaa na watu vizuri nitapokuwa mjengoni. Cha kwanza kuelewana na kila mtu ambaye nitakutana naye pale mjengoni, na pia mi ni mwigizaji mzuri sana. Kwa watu ambao watakuwa wana yes, watu ambao wanapenda naweza kuwafundisha.
Ni mwendo wa kuwaigizia tu. Wewe.
Yeah.
Pagumu hapo.
Wagumu kweli kwa sababu ni wifi yangu. Unaelewa? Mimi Tekla, I'll be very honest with you. Story yako is interesting sababu inahusisha mtu maarufu. Wengi watakaoiona hii watakuwa interested kwa sababu hiyo. Other than that hakuna. So for me, kwa leo, sawa wifi, it's a no. Okay?
Mimi kabla sijapata story hizi ndio nakukuza umetoka ofisini umekaa kama a corporate kind of lady, unajua a corporate fulani hivi. Umeona? So kuna vitu nafikiri labda hatujaviona zaidi kutoka kwako.
Yeah.
Sawa eh? Labda usingekuja ki corporate hivyo tukamuona
Tekla.
The real you.
Tekla content creator. Mimi nitegemea nimuone Tekla content creator, huyu script writer, yani yule ambaye tutakaa tutamwangalia sasa. Leo lazima niwe nyumbani nikamwangalie Tekla na isije mjengoni.
Yeah.
Lakini ndivyo ilivyokuja, yani kiukweli I don't see that. Kitu ambacho na mimi pia nasema no.
Okay, thank you.
Asante kwa kushiriki.
Profile yako na mwonekano wako tofauti kidogo.
Sawa.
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 Next time, yeah?
Okay, thank you.
bye Tekla.
Cool.
Asante sana.
Okay.
Salimia uncle.
Haina shida, zimemfikia.
Ndani kumekuwaje?
Ndani kuko poa kabisa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Chief Judge Ali amekwambiaje mara ya mwisho kabisa?
Kasema mimi kwa wifi yake ni no, nimevaa kiofficial sana.
Utakiwa upige vitu gani yani?
Sielewi hata mimi labda ningevaa.
Au utakiwa upige vitu fulani vivimini vimini?
Naonekana kama nimetoka kanisani.
Kwa nini Ali amekuita wifi yake?
Ana
Kwa mtu ambaye hajui sasa.
Aria.
Au shemeji kutokea Morogoro.
Anyway. Ndio kwa ajili ya shemeji kutokea Morogoro. Huyo ndo kanikosesha nafasi huyo.
Wengine Agrabi?
Garabi pia akasema no. Tana hajatoa comment.
Kwa nini no? Wakati ukasiwa rembo mle ndani.
Mimi mwenyewe sijui, yani hapa sasa labda niulize wenyewe kuna vitu gani mnavyovitaka zaidi.
Au hujaonyesha chochote ambacho unacho?
Sijaulizwa hata chochote ambacho nionyeshe. Sasa ndo hapo sijaelewa.
Lakini kuna kitu nimekisikia mle, umetusimulia ka story fulani hivi kwa mtu ambaye afahamu. Ukisikia mwanamke yupo kwenye mahusiano alafu kila siku anapigwa anapigwa, wewe inakukumbusha story gani ambayo mbaya kwenye maisha yako?
Mimi nimepigwa sana. Yule bwana mfupi, yule mtu mfupi kajua kunipiga.
Mfupi nani?
Okay. Stamina mimi kanipiga sana, baba wa mtoto wangu.
Ilikuwaje yani?
Mkorofi tu, watu wafupi wanashuti tempa.
Kumbe ni mrefu mrefu.
Kidogo.
Wewe umempita kumbe kaka mkubwa.
Hivyo ana jazba nyingi. Kwa ndo Ya maisha yanaendelea, lakini sasa tumeachana, kila mtu ana maisha yake.
Lakini maisha yakaendelea. Hiyo kwa nini wewe, kwani imekufundisha nini kwenye maisha ya mahusiano? Na ulikuwa ni mtu maarufu kabisa.
Hii imenifundisha kwamba tusiwe na mahusiano ambayo hatujui yanahusiana na nini. Kuwa na mtu maarufu sio, yani sio kwamba eti ndio umemaliza kwamba tunataka kutafuta furaha zetu sisi. Unanielewa? Sio kwamba eti nikiachwa na mtu maarufu watu watanionaje, wataniangaliaje? No, move on. Wewe endelea na maisha yako mengine. Mungu atakuletea mtu mwingine na basi mtaendeleza maisha. Lakini sio kwamba eti ukiwa na mtu maarufu basi ndio ukubali kunyanyasika, ukubali kupigwa. Ukiwa na mtu maarufu basi ukubali kila kitu kibaya anachokufanyia. Sio kweli, hamna maisha hivyo.
Haya, baada ya yote kuambia bwana no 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 no, umepigwa no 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 no.
No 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 no, big no.
Unajisikiaje ndio safari imeishia hapa, utajipanga next time?
Mimi kwa kweli wanasema hivi, siku nyingine tutashindana tena. Kwa kuwa leo ni no, basi ni no, ndio ishakuwa no.
Hamna namna.
Hamna namna, utafanya nini sasa?
Big no.
Big no.
Yeah.
No, tutakutana.
Huyu ni shemeji yetu lakini ana big no tatu za nguvu kichizi, na anakuambia atashindana next time. So huu ni msako wa Parimatch Bingwa season 3 all the way to Dar es Salaam, Tanzania.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Filipino ile. Series ile.
Rashadara. Margash alitoa maski ili mumuone vizuri.
Ona anavyoseti. Yeah.
Oh.
Hello.
Hey. Hello.
Eti shida zote za nini hizo?
Nilikuwa nataka kufanya ubunifu fulani hivi.
Ubunifu.
Ndio.
Unakufa na fashion.
Yani nilikuwa na shida hadi kuhema lakini.
Kuna shida kuhema. Take a deep breath, bro.
Ili tu nikuonyeshe tu ubunifu wangu.
Pumua, pumua, pumua.
Kwanza vuta pumzi.
Vuta pumzi kubwa.
Ubunifu fulani wa nusu kufa.
Wewe ni dancer?
Yes, mimi ni dancer.
Una dance nini?
Nina dance, napenda tu kudansa lakini sio sijui kucheza ila napenda tu kudansa. Yaani nyimbo yote ya mapiano nini? Mr Vibe ananiita jina langu hilo mtaani.
Koma sava. Koma sava. Koma sava. Koma sava. Aya sava.
Ginja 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 ginja.
Mapiano hivyo hivyo.
Bolingo.
Hivyo.
Bolingo.
Unajua kukata mauno?
Naweza.
Twende hapo.
Ten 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 ten. Ten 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 ten. In the morning.
Wewe.
In the morning.
Hapo mauno ndo nakata hivyo.
Ine ine. Aga. Wewe.
Telemkeni, telemkeni, telemkeni.
Weka, telemkeni, telemkeni, telemkeni. Mama, twende tena. Ai, ndabese, weka, ndabese.
Oh my God.
Comedy fulani hivi.
Ni kweli hatujacheka muda mrefu toka tumekaa hapa.
Umejua kweli kutuchekesha.
Unajua kutuchekesha.
Style yako ya nywele inaitwaje?
Style yangu ya nywele hata sijui.
Huyu jamaa hajui vitu vingi.
Sijui style yangu.
Ah, hujui vitu vingi kweli. Sasa hapa tunakuuliza nini? Eh?
Niulize chochote kile nitakujibu.
Unijibu kile anachokuuliza unaambia hujui.
Inaitwa nani?
Pana
Haipa jina.
Afro.
buni sasa.
Inaitwa?
Afro.
Afro.
Eh.
Umemwona nani ukamwiga?
Hii mimi niliona kuna mtu ambaye alikuwa kwenye picha tu kama picha. Zile zinakuwa kwenye mababa shop zile. Kwa hiyo nikachagua tu hii hapa.
Ushawahi kujichubua?
Nini?
Unajichubua?
Ndio.
Like it.
Samahani, alamu imeingia. Hii ni alamu ya kula chakula.
Haya kale.
Enda kale bro.
Nenda kale.
Asante.
Enda kale wangu. Sije kabisa tena.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Wewe ni mtoto wa 2000.
Na 4.
Watoto wa 2000 wana sifa gani? Unasikia jinsi ambavyo mnasema watoto wa 2000?
Abe?
Unasikia jinsi ambavyo watoto wa 2000 wanasemwa?
Nasikia.
Una sifa gani watoto wa 2000?
Sifa zina mtazamo tofauti tofauti tuna watu. Kwa sasa hivi jinsi ilivyo watoto wa 2000 wanaonekana ni moto. Yaani ni hivyo eh.
Moto.
Wapo
On fire.
sijui nisemaje. Ila tu tabia tabia tu fulani fulani hivi.
Ni kweli?
Mporesi yani.
Ni kweli au mnasingiziwa?
Sio wote, si unajua kwani sijui nisemaje, sio wote. Baadhi ya watoto 2000 ndio wanafanya watu wengine, yani watoto wote wa 2000 waonekane hivyo.
Wewe unasimama kwenye kundi gani hapo?
Inategemea.
Mimi nimesimama kama mimi Violet.
Si mtoto wa 2000 kwenye kundi gani hao?
Mimi ndio ni mtoto wa 2000 lakini mimi ni Violet na tabia zangu na mimi najijua mimi. Kwa
Yaani wewe ni moja, wewe upo kwenye ile kundi ya kufanya watoto 2000 wote waonekane wabovu.
Siwezi nikasema hapana kwa sababu nikisema hapana au nikisema ndio, naweza nikasema hapa kwa sababu ya kusema tu hapana nionekane kwenu, alafu Kumbe ndio.
Kumbe ndio. Yeah.
Hivyo.
Kusoma Violet. Wewe mtu ambaye ana umri mkubwa kukuzidi uliowahi kudate naye alikuwa na umri gani? Au amekuzidi kama miaka mingapi?
5.
5. Kwa mtu kuhusu mtoto mwenzako miaka 25.
25.
Ndio huyu wa sasa hivi?
Ndio.
Haujawahi kudate mtu ambaye ana miaka 40?
Abe?
Haujawahi kudate mtu ambaye ana miaka 40?
Sijawahi.
Haujawahi? Mtu wa miaka 40 unajua ni kama mimi hivi.
Sijawahi.
Kwa hiyo mimi kwako ni mkubwa sana.
Sana, mkubwa.
Kweli? Yaani mimi hauwezi kuwa na mtu kama
Kwa hiyo
Hawezi.
No, you can't.
Hapana, kusema kweli.
You can't?
MC Garabi? Mimi
Wewe usituongope wewe.
sijawahi kudate na mtu kama huyo.
Lakini unaweza.
Kwa nini niweze kwa sasa hivi?
Yaani yeye ana kasoro gani? Mrefu.
Mwili wake tu.
Mkubwa.
Mkubwa ndio.
Kwa hiyo wewe una prefer wadogo wadogo?
Yaani na mwili mkubwa.
Wadogo wadogo.
Na mwili mkubwa. Issue ni mwili au umri?
Issue mapenzi, unajua mapenzi.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Issue ni mapenzi. Unaweza kuwa una umri mdogo lakini sijakupenda. Unaweza kuwa na umri mkubwa lakini sijakupenda.
Kwani wewe hujavutiwa tu na Garabi, lakini sio kama huwezi kuwa na mtu kama Garabi.
Kama nitampenda, naweza nikawa naye.
Ila sasa hujapendwa.
Yeah.
Unakuja kuja. Okay. Violet, wewe una muonekano mzuri sana ambao unaweza kupelekea ukawa star endapo utajipambanua zaidi. Sawa, ni kama unajibinyaminya au funguki, unajua eh? So mimi natamani nikupe nafasi nyingine. So to me, japo umenikataa mimi, lakini mimi nakupa yes. Endapo ukipata yes tu yalia umetoboa.
Mwangalie kwa macho ya huruma.
Sikia, wewe ni mzuri sana. Kuanzia sura, maumbile, ulivyovaa, umependeza, yani hivyo yani. Sawa. Hapa mimi kwenye looks zako takupa hata point 8. Sawa.
Ndio.
Lakini sijaridhishwa na majibu yako na namna unavyojielezea. Unapoulizwa swali haurudishi swali. Unatakiwa ujibu na unajibu kitu kilichonyooka. Sawa?
Ndio.
Unapolirudishia swali, you're not confident enough.
Aje kesho basi.
Au sio? It's a no for me.
Kesho aje asije.
Asante.
Kesho aje asije. Alia. Asije.
Alia.
Chief Judge.
Tunakuomba, hata mimi namwambia Madam Alia, please. Nakuombea hata mimi pia niko upande wa Garabia.
Kesho aje.
Maamuzi yanayotana.
Tana tunakuomba. Umepewa umeona.
Namuona ni Lady Nana, lakini sasa mbona hamna Lady Nana yenyewe sasa?
Labda kuna Tumpe kesho.
Ndio kesho tuone.
Kia Violet. Hii nafasi ambayo unaombewa hapo upewe. Kuna watu kama 200 wako hapo nje. Kila mtu anataka nafasi kama hiyo.
Ndio.
Sawa, kwa sababu hapa mimi nimekusanua, nimekupa majibu. Yaani hapa nimekusaidia kwenye mtihani. Now tomorrow ukija hiyo kesho ambao Garabia anaomba pamoja na mkali wenu.
Pamoja na Wongli.
Afu ukazingua.
Kimbia sasa. Kimbia.
Asante.
Haya Violet.
Unamjua Lady Nana?
Lady Nana. Namjua ndio.
Ndio kaambiwa kama unakuja hivi kama unakataa.
Namjua.
Kweli kweli jamani kumkataa Garabia wewe.
Sio kama nimemkataa. Si unajua mtu unakuwa naye kutoka Kipenda roho ndio.
Kipenda roho. Hujamuelewa.
Sijamuelewa ndio.
Ndani amekupokeaje ulivyoingia pale?
Nilivyoingia amenipokea vizuri sana. Wamenipokea vizuri sana. Wamenipokea vizuri sana.
Nimesikia kama Chief Judge kuna muda kaka wana mind anaonyesha video. Wanakuambia nini pale?
Ameniambia nimezingua kitu kimoja ila yani kuna vitu tu amenirekebisha.
Kipi?
Vitu tu amenirekebisha.
Niambie.
Confidence.
Kingine?
Mi nicho mark ni hicho confidence na kujibu direct nisizunguke.
Unarudisha rudisha maswali.
Namrudishia maswali.
Sawa, kwa mwisho wa mchezo umepita njia.
Sijajua maana nimeambiwa nije tena
kesho. Ambayo amekwambia nani ambao umemkataa pia?
Ameomba mkali wenu ndo maana. Mkali wenu ndo kaniombea. Na yule mwingine ila Chief Judge alikuwa amekataa.
Akasema no. Kwa kesho unajipangaje sasa? Unakuja hivi hivi au confidence itaongezeka?
Nitaongeza confidence kwa kitu ambacho nimekosea leo, kesho nitakirekebisha.
Mazoezi gani ambayo ufanye ili upate confidence?
Nijifunze tu kujibu direct, ndio kitu ambacho
Sawa, nikushukuru. Inakuwaga hivi eh? Kwa asante. Sawa, ni msako Parimatch na nikwambie katika vitu vizuri zaidi safari hii, yani mabinti wamekuwa wengi, lakini wengi changamoto yao ni ile ile confidence. So Chief Judge mara nyingi huwa anawapa direct tu vile ambavyo inatakiwa kuwa. Huyo kaambiwa arudi siku ya pili, sijui itakuwaje.
Yeah, bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa. Vita yoyote toshinda, bingwa, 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 bingwa. Bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa. Vita yoyote toshinda, bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3 imepewa nguvu na Parimatch, Switch Drink, Quantum Infinity, Matangazo App na Star Times.